Habari gani? Naitwa Majid, niko Iringa leo Jumatatu ya Oktoba 6. Nimefikiria weekend, nimefika hapa weekend yote hii, Jumamosi, Jumapili na leo Jumatatu. Nikitokea Dar es Salaam alafu SGR mpaka Dodoma, Dodoma mpaka Iringa. Iringa kuzuri, hali ya hewa yake ni nzuri. Mwezi Oktoba kuna baridi kidogo asubuhi na jioni. Mchana afadhali mawingu kiasi. Lakini Iringa ni nyumbani pia. Kwa hiyo nikija hapa najisikia hivyo, watu naokutana nao, nafahamiana nao, lakini mandhari ya Iringa inapendeza, mlima wa Gangilonga na mimi naichukulia kwa hapa kama mapumziko kutoka kwenye vurugu, kelele nyingi Dar es Salaam, unakuja Iringa kumetulia kwa kweli. Umepata muda wa kupumzika alafu kujisomea, na ni raha kusoma. Unaposoma unapata kuburudika pia. Na watu wa vitabu wanafahamu, wale watu wa maandiko, kwamba kwenye kusoma kule kuna kama unakutana na mtu yule mwandishi unakutana naye. Moja ya vitabu ambavyo nimebeba kinamhusu Mwalimu, na hii ni Oktoba, wiki ambayo tunaelekea kwenye maadhimisho ya siku ya Mwalimu. Kwa hiyo namsoma hapa mmoja wa waandishi mahiri, wasomi, wanazuoni, Profesa Saida Yahya Osman. Yeye amemwandika Mwalimu Julius Nyerere, the making of a philosopher ruler. Ndi hiki hapa, The Making of a Philosopher Ruler. Uchoki kusoma kurudia. Unajua kuna vitabu ile burudani yake soma, nisoma mara kwanza, mara pili, alafu narudia tena, alafu unatafakari. Huu ni wakati wa kumtafakari Mwalimu na nchi yetu kwa ujumla, kwa maana ya tulikotoka. Alafu kuna wakati unafikiri, watu wa umri wangu, kile kizazi cha watu walio interact na Mwalimu, waliojichanganya na Mwalimu, waliomsaidia Mwalimu kwenye kazi, waliokuwa kwenye baraza la mawaziri, wale watu wengi sasa hivi ya kizazi wazee au hawapo wengine. Kuna wakati unatafakari hivyo kuhusu maisha. Wale watu hawawezi kuwa kwenye hali ya nguvu nyingi kuongea, lakini ni watu waliofanya kazi na Mwalimu. Sasa ukisoma sisi tuliokuwepo wakati huo wadogo, Mwalimu anahutubia, Mwalimu anamuona mimi Jangwani, nimemuona Uwanja wa Taifa, nimemuona mahala pengi akiongea Julius Nyerere. Sasa unapomsoma kupitia watu wa aina ya Profesa Saida ya Osman, unapata ile wanasema reflection, unapata kutafakari ilivyokuwa na kutafakari. Unajua, kutaka kujua tunakwenda wapi, ujue tulikotoka. Mwalimu alikuwa ni mtu mwenye utu, ni mtu aliyejali watu, ni mtu ambaye mwadilifu, alafu alikuwa msikilizaji, ni mwenye kusikiliza, alafu alikuwa hana papara ya maamuzi. Sasa kwa mfano kwenye kitabu hiki cha Profesa Saida ya Osman, kuna mahala amenikumbusha pia utotoni, maduka fulani alikuwa akiitwa maduka ya Washihiri. Kuna moja ya maamuzi magumu miaka 80, kulikuwa na hali ngumu za kiuchumi, maduka kuna bidhaa, alafu kukawa na maamuzi ya kuwa na maduka ya ushirika peke yake, yani yale maduka ya watu binafsi, ile sekta binafsi iondoke. Sasa anatajwa humu, anatajwa kwenye hiki kitabu rafiki yangu marehemu sasa hivi, alikuwa waziri mwenye dhamana ya kilimo, Joseph Mungai. Mungai alijenga hoja kwenye baraza la mawaziri, alikuwa akikutana nadhani kila Alhamis, akasema hoja iliyojengwa ni kufunga maduka yote ya watu binafsi, yabaki ya ushirika tu. Kwa hiyo watu wote wanunue bidhaa zao kwenye maduka ya ushirika, sio ya binafsi. Ile sekta binafsi ndio ilikuwa ndo haitakiwi wakati huo. Sasa kwenye maamuzi Mwalimu akafikiri akasema okay, Yeye ndo mtu wa mwisho. Wale wengine Mungai aliwashawishi wenzake na wenzake wakasema sawa kabisa, lakini Mwalimu akasema hebu subiri kidogo, tupeleke wakati ujao, kwa maana alitaka. Sasa ajabu ya Mwalimu akutumia tu wale wataalamu wanaoitwa wasomi sana, mawaziri na nini. Alikuwa wakati mwingine akiwaamini wazee wa Dar es Salaam, watu wale maarufu, watu ambao hawakuwa na tamaa yote ya madaraka wala hawakuwa na vyeo vikubwa serikalini. Sasa Mwalimu alimtafuta Balozi Swedi. Balozi Swedi, si kama yuko hai, kwa mmoja wa watu mahiri katika serikali wakati huo. Balozi Swedi akamwambia, Mwalimu akamwambia Balozi Swedi kwamba hebu nitafutie mzee Mangara, Tabu Mangara. Huyu alikuwa kiongozi wa Yanga pia, mtoto wa mjini, anajua maisha ya kila siku ya watu. Kwa hiyo Balozi Swedi akamfuata Mangara, ambaye mzee anakuhitaji Msasani. Mwalimu alikuwa na ofisi pia pale Msasani nyumbani kwake. Mangara akaenda, akakutana na Mwalimu. Mwalimu akampa hilo wazo kwamba bwana, tuna wazo hili la kufunga maduka ya watu binafsi, tubaki na maduka ya ushirika tu. Mangara akamwambia, hilo wazo, mwalimu, sidhani kama inatekelezeka. Kwa nini? Akaambia, au una maana kwamba na hayo maduka ya ushirika yatafanya kama maduka ya Mshihiri? Mshihiri, Mwalimu akasikiliza maduka ya Mshihiri, yani kama watafanya kama maduka ya Mshihiri sawa. Ni kwa sababu gani? Wakati huo maduka binafsi yale ya Washihiri ilikuwa hali ngumu za maisha. Baba kwenye nyumba anasubiri mshahara, mambo magumu nyumbani. Akaenda akachukua eleni ya mkewe akaweka poni, wanasema wakati huo wanaweka dhamana, anapata kilo za sukari, anapata unga, anasubiri mwisho wa mwezi, kwa maana inatosha. Ukiweka dhamana ya eleni ya mkeo, basi inatosha kupata unga, watu watakula. Sasa Mwalimu Mangara akamwambia kama watafanya hivyo kama kwenye duka la Mshihiri sawa. Mwalimu akamwambia bwana sawa, asante sana, kwa sababu kwenye maduka ya ushirika ya kiserikali hayo hakuna utaratibu huo. Kwa hiyo lile wazo likafa. Mwalimu alimsikiliza Mangara, Tabu Mangara, kiongozi wa Yanga, wala si msomi sana hivyo, lakini watu wenye hekima na busara. Kwa hiyo kuna adili katika hili, kuna ya kujifunza, kusikiliza, lakini sio kudharau watu wenye kuishi na watu, watu wenye kuelewa hali halisi, wale wanakuwa pengine na ushauri uliokuwa sahihi, wenye uhalisia. Kwa hiyo ni kisa ambacho nimekisoma na nakisimulia hiki kama wanasema kuishi ni kujifunza. Mwalimu alipenda kujifunza pia na aliwahi kutamka kuishi ni kujifunza. Inahusu lifelong learning kwamba tunaishi, tunajifunza kila siku. Ni hayo tu, mimi naendelea kusoma, kupumzika, Iringa, baridi kidogo, lakini wakati mwingine binadamu kama vile ilivyo gari au ilivyo mashine nyingine unahitaji kupumzisha akili ili uweze kufikiri vizuri zaidi. Kwa hiyo ni katika hali hiyo na mudi hiyo. Shukrani sana.